Watu walishajisahau sana. Kwa mimi naona serikali la kufanya ni kwamba kuweka zile tahadhari, kuhamasisha, kuweka hamasa juu ya wafanyabiashara, juu ya watu wanaosafirisha na abiria wote ambao wanasafiri kupata nani, yani kupimwa kwanza wanapokuja kuingia katika mkoa huu wa Kagera.
Mlipuko ulikuja 2019 20 kwenda 21 kidogo, lakini kwa sasa hivi ina maana kama hiyo version mpya ambayo imetangazwa jana recently na WHO, ina maana kuna vitu vingi ambavyo wananchi inabidi wavifanye, lakini kuhakikisha hivyo vitu vinafanyika kwa usahihi, inabidi serikali kama serikali ihakikishe ina play part yake vizuri. Kwa mfano sensitization, lazima watu waelezwe.
Mimi nadhani tuwe wasafi, tupate maelekezo ya viongozi ya idara ya afya, basi tutafuata tu.
Mabenki, mahoteli makubwa makubwa, mabaa, kuna baadhi ya sehemu wananayo, wengine hawanayo. Kwa hiyo serikali atakiwa izidishe, yani tuwape tena elimu waendelee, maana tulijisahau kidogo.
Ila kwenye ofisi yetu tulioko, tangu ugonjwa wa corona kuwepo, bado watu wananawa mikono tena kwa maji ya moto. Hata ukifika pale unakuta watu wananawa mikono.
Tunawashauri wananchi kwa kuwa kuna pandemic ya ugonjwa wa COVID, waendelee kupata chanjo, hata waliopata chanjo, kwa maana ya kupata ile booster dose ya chanjo ya COVID. Lakini la pili ni kuendelea kuzingatia zile kanuni kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa COVID, ambazo kanuni zile waendelee kuzingatia kunawa mikono kwa sabuni, kujikinga na kushikana shikana.
Dr. Jane Hanga, mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Ivona, umesikia hali ya mambo ni kama inaanza kutia hofu nyingine, japokuwa bado kinga kwa maana ya chanjo zinaendelea kuhimizwa na mambo mengine kama haya. Hebu tupatie takwimu zinasema nini?
Kuna mapendekezo ambayo Shirika la Afya Duniani imeyatoa kwa serikali zote ulimwenguni, na basi hacha nikupitishe kwenye hayo mapendekezo ambayo yametolewa na WHO. Inasema kwamba kila serikali na watu binafsi wachukue hatua za kupunguza athari za COVID-19 ambayo bado iko pamoja na jamii. Serikali ziweze kuwapa wananchi zana za kujilinda na kuwatunza walioathiriwa na COVID-19. Nchi zitumie mbinu mbalimbali kuwagundua wagonjwa mapema, na nchi pia ziripoti watu wanaolazwa hospitalini na vifo vinavyotokana na maradhi hayo kwa umma. Nchi zitathmini hatari na kupima ukubwa wa athari za virusi hivyo. Lakini vile vile nchi ziendelee kuimarisha utayari wa mifumo ya kukabiliana na maambukizi. Lakini vile vile watu wasikae tu wakiamini mambo yamepoa, wapate chanjo ya COVID-19, hususan makundi yaliyo hatarini kuambukizwa na hasa yale ambayo ni ya umri mkubwa. Baron.
Asante, ni jambo zuri. Nimependa hilo la kwamba nchi zianze kuendelea kusema na kuripoti wanaoumwa na wengine, lakini tahadhari za hapa na pale za wananchi wenyewe. Tuanze kurudi angalau kidogo kidogo kwenye hali ile ya kuchukua tahadhari tuliyokuwa nayo 2020, 21 hivi nyakati zile, na watu wamesahau.
Kabisa. Sehemu nyingi sasa hivi hakuna hata sanitizer.